Hii ni DW Kiswahili kutangazia moja kwa moja kutoka Bonn, Ujerumani, ikiwa imetimia saa 7 majira ya Afrika Mashariki, hapa Ulaya Kati ni saa 5. Naye kualika kwa niaba ya wenzangu wote utakaosikia, jina langu ni John Juma.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako studioni mchana wa leo ni mimi Daniel Gakuba. Kwanza lakini ni muhtasari. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amewataka waasi wa M23 kuheshimu muda wa mwisho wa kusitisha mapigano. Mgomo wa kitaifa wa wafanyakazi nchini Ufaransa umelemaza shughuli za kibiashara hii leo. Na vikosi vya Ukraine vyaapa kuulinda mji wa kimkakati wa Bakhmut ambao Urusi inajizatiti kuuzingira. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema majenerali wa jeshi la nchi hiyo wameapa kuulinda mji wa Bakhmut wa mashariki mwa Ukraine, wakati ambapo wanajeshi wa Urusi wameimarisha mzingiro wao kwa lengo la kukamata mji huo wa kimkakati. Urusi imekuwa ikijaribu kwa miezi kadhaa kuuteka mji huo, ikisema kuudhibiti kutakuwa ni hatua kubwa kuelekea kuushikilia ukanda mzima wa Donbas. Hata hivyo, wapanga mikakati wa kimagharibi wanasema kuukamata mji wa Bakhmut hakutakuwa na uzito ikilinganishwa na gharama iliyolipa Urusi. Wanajeshi wa Ukraine wameonekana kuimarisha ngome zao magharibi mwa Bakhmut katika kinachoaminika kuwa matayarisho ya kujiondoa, lakini bado haijawa bayana kama watafanya hivyo. New York. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amewataka waasi wa M23 kuheshimu muda wa kuacha mapigano na kujiondoa kikamilifu katika maeneo walioyakamata. Waasi hao wameyateka maeneo makubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu walipoanzisha upya harakati zao, na kwa sasa wameuzingira mji wa Goma ambao ni makao makuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Msemaji wa katibu mkuu huyo Stéphane Dujarric amesema Guterres pia amelaani vitendo vyote vya vurugu dhidi ya raia na kuyatolea mwito makundi yote yenye silaha yawe ya kutoka ndani ya Kongo au nje ya nchi hiyo kuweka chini silaha zao bila masharti yoyote. Kuzuka tena kwa uasi wa M23 kumevuruga vibaya uhusiano baina ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jirani yake Rwanda, ambayo Kinshasa inaituhumu kuwaunga mkono waasi hao. Rwanda inazikanusha vikali shutuma hizo. Paris. Vyama vya wafanyakazi nchini Ufaransa vinafanya leo mgomo wa kitaifa unaolenga kulemaza shughuli zote kudhihirisha upinzani wao dhidi ya mpango wa rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron wa kuongeza umri wa kustaafu. Vyama hivyo vinasema kuongeza umri wa kustaafu kutoka miaka 62 hadi 64 kuna kuambatana na muda zaidi wa kuchangia katika fuko la pensheni kutaathiri vibaya mamilioni ya wafanyakazi. Laurent Berger, katibu mkuu wa CFDT, mojawapo ya vyama vinavyoratibu kumradhi mgomo huo, amesema wataweka shinikizo hadi pale suluhisho la kisiasa litakapopatikana.
C'est un problème d'injustice sociale, c'est un problème d'inégalité, c'est un problème
Hili ni tatizo la haki ya kijamii, la kukosa usawa, ni tatizo la kutozingatia hali halisi ya kazi na malalamiko ya wafanyakazi.
comme si c'était un arrangement politique qu'il fallait traiter au Parlement.
Je, ni sahihi kulipuuza kama suala la kisiasa litakalotatuliwa bungeni?
Il y a aujourd'hui un social de plus en plus qui s'exprime, qui va continuer de s'exprimer demain, j'espère, de plus en plus fort, et j'appelle vraiment à venir dans les manifestations.
Hapana. Leo hii kuna vuguvugu la kijamii ambalo litazidi kukua kesho, na tunahitaji jibu la kisiasa.
Mpango huo wa mageuzi katika mfumo wa pensheni ulikuwa kauli mbiu ya Rais Emmanuel Macron katika kampeni yake ya uchaguzi mwaka uliopita, na baraza lake la mawaziri linautaja kuwa muhimu katika juhudi za kuepusha kusambaratika kwa mfumo wa malipo ya uzeeni mnamo miaka ijayo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Beirut. Wizara ya usafirishaji ya Syria imesema inazibadilishia njia ndege zinazobeba msaada wa wahanga wa tetemeko la ardhi baada ya shambulio la anga la Israel lililoharibu uwanja wa ndege wa Aleppo jana usiku. Israel haijatoa tamko lolote kuhusiana na shambulio hilo kwenye uwanja wa Aleppo. Tangazo la wizara hiyo limesema ndege hizo sasa zitaelekezwa katika mji mkuu Damascus na Latakia kaskazini magharibi mwa Syria. Tangu kutokea tetemeko kubwa la Februari 6, dazeni kadhaa za ndege kutoka Mashariki ya Kati na Ulaya na pia kwingineko zimekuwa zikiwasili Syria zikiwa na msaada kwa wahanga. Ankara.
Muungano wa vyama sita nchini Uturuki umemteua kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Republicans People's Party CHP Kemal Kılıçdaroğlu kama mgombea atakayepambana na Rais Recep Tayyip Erdogan katika uchaguzi wa mwezi Mei tarehe 14. Hatua hii imehitimisha miezi ya mifarakano na mivutano iliyokuwa imewavunja moyo wafuasi wa upinzani. Mwafaka huo umefikiwa saa chache baada ya mwanachama muhimu wa muungano huo Meral Akşener, ambaye anakiongoza chama cha kizalendo cha Iyi na ambaye alikuwa anaupinga uteuzi wa Kılıçdaroğlu, kukubali suluhisho lililowekwa mezani na kurudi katika muungano huo. Mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Baada ya kusikiliza habari za ulimwengu ambazo zimesomwa kwako naye Daniel Gakuba, msikilizaji, karibu kwenye safu ya ripoti ambapo utasikia kwamba kundi la waasi wa M23 waishambulia kambi ya kijeshi ya Mubambiro iliyopo nje kidogo ya mji wa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema chaonekana kuingia katika mkanganyiko kuhusu hatua yake ya kuanza kupokea ruzuku ya serikali. Katika rubaa ya kimataifa, Rais wa China Xi Jinping alaani kile alichokitaja kuwa ukandamizaji wa nchi yake unaoongozwa na Marekani. Niandikie maoni yako msikilizaji kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, tafuta DW Kiswahili, nami bila shaka nitayasoma hewani kadri muda utakavyo niruhusu. Uko nami John Juma. Nikukumbushe kwamba tunasikika kupitia redio wa shirika Afrika Mashariki na Kati, lakini vile vile mubashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Ungana nasi. Tunaanzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi la waasi wa M23 wameishambulia kambi ya kijeshi ya Mubambiro iliyopo nje kidogo ya mji wa Goma, ambayo ina wahifadhi wanajeshi wa Burundi waliowasili siku chache zilizopita katika wilaya ya Masisi kama sehemu ya juhudi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kukabiliana na kundi hilo linalopambana na jeshi la Kongo. Benjamin Kasembe na taarifa kamili kutoka Goma.
Mashambulizi hayo ya jana yalitokea wakati mapigano makali yalikuwa yakiendelea kati ya jeshi la Kongo na waasi hao kwenye vijiji vya Karuba na Malehe wilayani Masisi, ambako milio ya risasi ilisikika siku nzima ya jana Jumatatu. Kulingana na taarifa ya jeshi la Kongo, waasi wa M23 walifyatua maroketi kuelekea kwenye mji wa Sake na kuwaua watu wawili na wengine kadhaa kujeruhiwa kabla ya kulengwa kwa kambi ya kijeshi Mubambiro mbali kidogo na mji wa Goma, alifahamisha Njike Kaiko, msemaji wa gavana kijeshi mkoani Kivu Kaskazini.
Les forces armées de la République démocratique
Jeshi la FARDC limelaani kwa mara nyingine ukiukwaji huu wa usitishaji mapigano na magaidi wa M23. Siku ya jana Jumatatu walifanya mashambulizi ambayo yalilenga wanajeshi wa Burundi waliotumwa hivi majuzi na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na kambi za wakimbizi, pia makazi ya raia yanayokuwa pembezoni mwa kambi hii ya Mubambiro.
ainsi que la cité environnant Mubambiro.
Akizungumza na DW, Telesfore Mitondeke, mratibu wa shirika la raia wilayani Masisi, amelaani shambulio hilo la waasi hao waliolenga nyumba za wakazi na kuongeza hofu mkubwa katika mji huu wa Sake ambao maelfu wameshaukimbia na kuelekea Goma.
Iliweza kusababisha kabisa maafa mengi, kwani kuna vifo vya watu ambavyo viliweza kuripotiwa. Kuna watu wawili ambao waliweza kufariki na hiyo mabomu, mkiwemo mama moja na hasa mtoto mmoja. Inatukera sana tukiwa kila leo tukiasiste hiyo ujanja ya M23 malgre ma decision ambazo ziko zinakamatika ndani ya masome mbalimbali, wao wanaendelea na vita na wanaendelea kushika maeneo zingine mbalimbali.
Licha ya waasi hao wa M23 kutakiwa kuheshimu mkataba wa mwisho wa mkutano mdogo uliofanyika mjini Luanda nchini Angola uliowataka kurejea katika nafasi yao ya awali kwenye milima ya Sabinyo kuanzia leo Jumanne tarehe 7 Machi, lakini Hadi mchana huu waasi hao wamevidhibiti vijiji vya Kibirizi, Kabanda na Kirima katika wilaya ya Rutshuru ambako maelfu wa raia wanahangaika ndani ya misitu. Uasi wa kundi la M23 umesababisha kuchochea mzozo kati ya Kongo na Rwanda, ambapo Kinshasa imekuwa ikiutuhumu utawala wa Kigali kuwasaidia waasi hao, shutuma ambazo zinakanushwa vikali na Rwanda. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, kinaonekana kuingia katika mkanganyiko kuhusu hatua yake ya kuanza kupokea ruzuku ya serikali, hatua ambayo inakinzana na msimamo wake wa awali wa kugomea ruzuku hiyo. George Njogopa na taarifa zaidi juu ya hali hiyo ya mambo inayoendelea kujadiliwa nchini Tanzania.
Taarifa kutoka ndani ya chama hicho zinasema kimeanza kupokea ruzuku hivi karibuni, ingawa baadhi ya viongozi wake wakuu wamekuwa wazito kutoa taarifa za moja kwa moja licha kwamba duru kadhaa kubainisha juu ya ukweli wa jambo hilo. Chadema ilisusia ruzuku hiyo kwa madai ya uchaguzi uliopita mwaka 2020 kuvurugwa kwa lengo la kupendelea upande mmoja wa kisiasa, huku pia ikikosoa vikali kitendo cha waliokuwa wanachama wake 19 wanawake kuingizwa bungeni kinyemela bila ridhaa ya chama. Lakini sasa kwenye nyakati tofauti, viongozi wake wakuu wa chama hicho wamekuwa wakitupia na mpira kutoa kauli moja kwa moja iwapo kama imebadili msimamo au la. Kwa kauli yake, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe anataka suala hilo litupwe kwa katibu wake mkuu John Mnyika, ambaye naye hata hivyo ameonyesha kutokuwa tayari kubainisha ukweli wa mambo. Hata hivyo, makamu mwenyekiti Tanzania Bara Tundu Lissu amefichua ukweli wa mambo akisema chama hicho kimeanza kupokea ruzuku hiyo. Lissu aliorejea ughaibuni kwa muda na wakati akishiriki mjadala mmoja katika mtandao wa Clubhouse alidokeza suala hilo akisema Chadema ameanza kupokea kiasi fulani cha fedha kama ruzuku.
Hatujapokea ruzuku karibu miaka mitatu sasa. Nafikiri labda pengine mwenyekiti, katibu mkuu watatangaza kesho au lini, lakini tumeanza kupokea ruzuku sasa hivi.
Kumekuwa na maoni mseto kuhusiana na hatua ya chama hicho ambacho bado kinaendelea na ajenda yake ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Baadhi wanaona kwamba hatua yake ya kuelekea kule iliyoko kupinga imesukuma na mwelekeo mpya wa kisiasa unaochukuliwa na serikali ya awamu ya sita inayohimiza mshikamano na maridhiano ya pamoja. Eric Bernard ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa amekuwa na mtizamo huu kuhusiana na hatua hiyo.
Chama cha siasa kama Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaelekea kwenye mwelekeo upi? Wote ni mashahidi kwamba sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinatoka kwenye dhana ya wanaharakati kinakuwa kwenye dhana ya uchama cha siasa. Chama cha siasa kinafanya mambo yake kama ambavyo sasa kinafanya, sio kwamba ni mambo ya kususa, unafanya harakati, unaenda barabarani, unakimbizana muda wote. Hapana, kuna muda sasa unakaa mezani, hata yule aliyekuonea mnazungumza, mnakubaliana, mnakwenda.
Kwa muda wa miezi kadhaa sasa, viongozi wa chama hicho kikuu cha upinzani na wale wa chama tawala CCM wamekuwa wakikaribiana mara kwa mara katika kile kina